Ni Mpenja TV na kazi yetu kubwa ni kuzungumza michezo. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends Achimwene Safari. Basi bora kabisa kwa ajili ya kusafirisha abiria kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, Mbeya kuja hapa jijini Dar es Salaam na kwenda kuzungumza na mwanachama wa Simba Sports Club Justine Mwakitalima aweze kutuambia kwa namna ambavyo anautizama mtanange wa marudiano Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Power Dynamos ambao utapigwa tarehe 1 mwezi wa 10 2023 katika dimba la Azam Complex Chamazi, ikiwa wakiwa ugenini katika uwanja wa Levy Mwanawasa kule Ndola, Zambia. Ilikuwa ni tarehe 16 mwezi wa 9 2023, walitoka sare ya goli 2. Hapa nyumbani mambo yatakuwa vipi? Justine Mwakitalima,
Naam, Che Malone Fondoh, ukuta wa umeme wanakuambia electrical fence.
kuta kwenye 1 na 2,
Che Malone Fondoh, hakuna wasiwasi.
hamna wasiwasi. Mambo ni mengi sana mjini,
Ya, mambo ni mengi, lakini tunakwenda kwenye game ya Power Dynamos tarehe 1. Mechi ni ngumu, sivyo kama watu wanavyoifikiria. Power Dynamos wanataka kwenda makundi, Simba Sports wanataka kwenda makundi. Sisi na Power Dynamos wote tuko kwenye uwanja mgeni, neutral ground hiyo tunaita. Japokuwa sisi uwanja huko nyumbani kwetu Tanzania, lakini tunahesabu ni neutral ground.
kama vile wao ambavyo walicheza katika uwanja wa Levy Mwanawasa.
Kama wao walivyocheza kwao, walikuwa kwao, lakini walikuwa neutral ground pale Levy Mwanawasa Ndola. Kwa hiyo na sisi tuko Tanzania, lakini tunakwenda nje kidogo ya Dar es Salaam, tunakwenda Chamazi ndani ya Azam Complex, uwanja ambao wana Simba watautapisha saa 7 mchana. Ule uwanja unachukua sijui watu 9,000 10,000. Alafu sisi wana Simba tuko milioni 75, 80, 90, 100. Sijui ule uwanja. Mimi naenda pale saa 2 asubuhi.
Mapema upate siti, ukae kwenye kiti utulie, uangalie Simba yako.
Sitaki kelele na mtu. Niendelee kupuliza vuvuzela langu. Ya, mechi ni ngumu wa Tanzania na wana Simba. Tuendelee kuombea dua wachezaji wetu. Tuombee dua benchi la ufundi. Tujiombee dua sisi wahamasishaji wa mpira. Tuendelee kuiombea Tanzania kwa sababu sisi tunaiwakilisha Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki, kwa sababu hakuna klabu bora ya kuiwakilisha ukanda wa Afrika Mashariki zaidi ya Simba Sports Club. Wengine hawa watatusubiri. Ya.
Hata mtani wako atasubiri sana.
Yeye ndio ameingia huku, ana papatu papatu ya kwenda kuitafuta kule kwa wakubwa kwenye 16 bora, kwenye anakuja kuingia kwenye makundi. Huku ndio atakutana na wanaume waliosimama, yani atakutana na majiant wa mpira. Huko kote alikotoka ni kwenye kimserereko, kimteremko, anashusha dauni ya kitonga tu ile. Shusha dauni. Sasa huku anakuja huku, utaenda kukutana na Esperance de Tunis, utakutana na Wydad Casa, utakutana na Mamelodi Sundowns, utakutana na watu huko wa kutoka mataifa mengine huko makubwa kama Alger, utakwenda kukutana na watu wanatoka huko Niger, Enyimba huko. Tunakwenda kwa wakubwa. Kwa hiyo ninaomba tu mimi kama mimi na mashabiki wangu na tawi bora wekundu wa Terminal, mapema sana tutakuwa Chamazi. Mapema sana tutakuwa Chamazi.
Mechi yenu ya mwisho mmecheza dhidi ya Coastal Union wa Wagosi wa Kaya kutoka Tanga na mkamtandika 3-0 kutoka kwa Jabaleke. Imewapa kipimo tosha kabisa kuhakikisha ya kwamba mnakwenda kumchabanga Power Dynamos na kutinga hatua ya makundi Ligi ya Mabingwa Afrika. Kwa mtazamo wako, ukiwa wewe ni mchezaji wa 12 shabiki.
Mechi na Coast ilikuwa tunafanya mazoezi ya kwenda kukutana na Power Dynamos, lakini ile mechi ilikuja kuingiwa doa kuanzia kwa wachezaji mpaka kwa mashabiki. Tulishusha mioyo yetu, ilishuka, tuliingiwa kwenye off baada ya mchezaji wetu kuumizwa. Beki wetu bora Enoch Inonga Baka Varane aliumizwa dakika ya 23 24 mapema kabisa, Tena rafu ya kawaida, rafu ya kudhamiria. Tukio kama lile, tukio lile,
Ni tatizo tu, yani changamoto kazini, ajali kama ajali zingine.
ile ni ajali ya kujitakia. Ni sawasawa na dereva ameamua tu kuwaingiza watu polini kwa mapenzi yake. Swala la kumuumiza, kama unakumbuka, watu walizamiria. Baada ya tukio lile kuna tukio lingine. Namshukuru sana mwalimu wa mpira Tanzania na Afrika Mashariki na Kati, anajua kusoma, anajua saikolojia, anajua kumwangalia huyu anataka kufanya nini. Yani yule ni mwana intelligence. Tukio limetoka kwa Enoch Inonga Baka likahamia kwa Clatous Chota Chama, mwamba, mwalimu wa mpira Afrika, naye alitaka kufanyiwa rafu kama ile. Namshukuru Mungu, Chama anajua kuwasoma wakorofi, anajua kuwasoma watu wasiokuwa na akili ya mpira. Aliruka ule mpira juu, afu akamfuata yule mtu akamwambia, tumia akili, cheza mpira, mpira hau hivi. Mpira sio vita, mpira wacheze mpira. Ndio maana unakuta tunacheza mechi za kimataifa huku mchezaji wa Simba wa Power Dynamos kavunjwa mguu, kafanya nini, wanajua tunacheza international games. Lakini hawa wanaotaka papatu papatu kutaka kupata majina ndio hawa wanakwenda kutuharibia wachezaji wetu. Mimi nakikemea sana kitendo cha wachezaji hawa kuumizana uwanjani. Cheza mpira uliotumwa ucheze mpira. Sasa umepigwa kadi nyekundu, umedharaulika. Pia naomba bodi ya ligi ikiwezekana na TFF, wachezaji kama hawa wawe wanatoa adhabu, wafungie hata mechi 6-7, asicheze mpira, aone nini faida ya mpira. Pia ni waombe mashabiki wenye mihemuko, wenye vihelehele, Wazalamu wanasema wa mashabiki wenye visununu, muwe na stara. Simba imesajili kwa gharama kubwa, imeleta makocha kwa gharama kubwa. Acheni midomo. Sio kijezi chako umekivaa cha shilingi 40,000, tena uenda hujatoa wewe 40,000, umenunuliwa kijezi. Kesho umeenda Mpenja. Nini?
Wanasemaje?
Oh, mara kocha sijui timu haichezi vizuri. Unataka timu icheze vizuri vipi? Nenda hamia kwenye timu inayocheza vizuri, kwani tumekukataza? Mbaya kubadili kabila.
Ila timu
Timu badili, ukiona timu Simba icheze vizuri, kwenda nenda kwenye timu inayocheza vizuri.
sasa hiyo wanacheza vizuri wanasema ni ipi sasa?
Sijui wenyewe wanajua wenyewe.
Kwa mtani wenu, kwa sababu vile anampiga mtu 5-5 mara moja.
Anampiga nani? Mbona ameshindwa huko? Alianza na 5 kashuka mpaka kwenye 1, atakwenda kwenye draw, atakwenda kwenye kufungwa. Kuna nini? Wewe unayepiga piga kelele, hey, ho, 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 ho. Yaani umekazana utafikiri unaongea Kichina. Nenda huko kwenye timu inayocheza vizuri, kwani lazima ubaki Simba? Tuachie sisi na Simba yetu icheze vibaya, icheze vizuri, ifungwe, isifungwe, tutabaki nayo.
Na wewe huoni shida yoyote ndani ya Simba kama wengine ambao wanazungumza mnashinda, lakini wengine wanasema kwamba hawana furaha, sio Simba ile ambayo wameizoea.
Hawana furaha, wanatoka na stress majumbani kwao huko. Wameshagombana na wake zao, wengine wanadaiwa huko kausha damu hizi, wengine wanadaiwa kodi zao za nyumba huko. Akija uwanjani basi anataka kuja kukaa kwenye mpenja. Keke, hey, hey, Simba imecheza vibaya. We lini ukacheza? Unaujua mpira? Yeye lini alicheza vizuri? Alafu ukimwangalia kavaa kajezi kenye kamepauka ka mwaka 2001 huko sijui. Unakuja kutupigia kelele tu. Kocha, hey, umechangia shingapi? Umetoa hela yako shingapi kwenye Simba? Uenda hata safari uendi, we kama round about tu ya Tabata Magengeni pale, unaenda Mpenja unaishia pale pale tu, hata Segerea ufiki. Unakuja unapiga kelele. Tuacheni na Simba hii, iwe mbovu iwe nzuri, hujachangia. Kuingia kwako uwanjani sio shida. Kuingia kwako uwanjani sio shida. Tumpe kocha muda. Kuna vilabu Ulaya vimekaa na makocha zaidi ya miaka 15 20. Wale Mamelodi walikaa na kocha Fiston Masimani amekaa muda gani Ahali mpaka anakuja kuondoka? Frontini Benge amekaa muda gani AS Vita? Jose Mourinho alikaa miaka mingapi Chelsea? Alex Ferguson. Hata mtoto mwenyewe akizaliwa ataacha kunyonya baada ya miaka 2, ataanza kutambaa, atakaa, atasimama, atatembea. Tuachie makocha watufanyie kazi. Robertinho mwalimu wa mpira Kama viongozi wa Simba wao waliomleta wataona hafai, watamwambia baba asante, watakubaliana, wataenda, watamleta Guardiola, atakuja, wakiona vipi watamwacha, watamleta hata kocha Jose Mourinho, njoo, wataangalia wao. Lakini sisi wapiga kelele he he he, utafikiri vuvuzela nalo lipuliza. Watu wakae watulie, wakae kwa kutulia. Tena wasimame, nawaambia tu mashabiki nyinyi mnaopiga piga kelele, kaeni kama mnapigwa picha, yani wasimame kama moja, wasijikunje kama mbili au tatu.
Yaani kwa wengi ambao mimi naona kwenye mitandao ya kijamii wanasema kwamba labda kwa sababu ya mtani wenu kule wachezaji wao ambao wamesajili kwenye dirisha kubwa, wengi wamekuwa wanaimbwa, wameonyesha makali sana, wanatamani pia kuona wa kwenu kule Simba wengi wakiwa wanafanya vizuri kama hivyo.
Labda niseme hivi, kubaliana na ulicho nacho. Usitake kujifananisha na mtu mwenzio. Kanunua benzi, wewe una Kisuzuki na wewe unataka kuwa na benzi. Hayo maisha utakuchoma moto, kwa sababu utaenda kuiba ili ununue na wewe benzi. Sawa? Baki na ulicho nacho, pambana na ulicho nacho, tengeneza ulicho nacho. Kama nyumba yako mbovu, piga puti. Kama gari lako bovu, lipeleke gereji. Umeelewa? Litengeneze liwe zuri. Kwa hiyo sisi tuna Simba hii ni nzuri, tena Simba ya mwaka huu ni nzuri kuliko Simba zilizopita. Nikwambie kweli, tumesajili.
Unahisi ni kwa nini labda pengine wanafananisha hivyo labda na mtani wako?
Mimi huwezi kunifananisha na Yanga hata siku moja. Huwezi kunifananisha kwa sababu hata kwenye viwango vya mpira hanifiki hata kidogo. Kwenye ubora wa mpira Afrika hanifiki hata kidogo. Kwenye ubora wa jezi hawanifikii hata kidogo. Kwenye ubora hata wa wazuri tu waliopo, kuanzia wakina dada mpaka wanaume, Simba wako wazuri kwa viongozi wenye ubora. Huwezi kuwa na rais wa mpira anaingia mpaka uvunguni. Umeenda kununua chumvi ya kunywa wachezaji, ameenda kanunua chumvi, anaenda nayo kambini. Hii jamani, waache watu wafanye kazi, kazi zote unataka kufanya wewe. Kwa hiyo mimi niwaambie tu waache. Kwanza mimi hata kuwazungumzia hao sitaki. Tuizungumzie Simba yangu, mimi na Simba yangu, hao wengine huko watajua wenyewe na wao, watajua na mijezi yao huko huko. Simba itabaki kuwa na jezi nyekundu na nyeupe, hizi zingine zinakuja tu kwa sababu ya mtoko, lakini jezi ya Simba ni nyekundu na nyeupe, na ndio timu bora Tanzania, na ndio timu bora ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, na ndio timu bora ukanda wa CECAFA, na ndio timu bora Afrika, kwa sababu imeingia kwenye 10, yani kwenye 10 bora za mpira.
Sawa. Unajiita Che Malone Fondoh, ukuta wa umeme.
Yes. Yeah.
Siku kadhaa zilizopita huko nyuma tuliona taarifa kwamba Che Malone Fondoh alipata ajali, lakini kwa bahati nzuri alitoka akiwa salama kabisa. Alikuwa na wenzake watatu, jumla alikuwa wanne, lakini kaka yake ndo aliumia. Taarifa zile wewe ulizipokeaje?
Namshukuru Mungu kwanza kwa Che Malone mwenyewe Fondo. Hata ukiangalia kwenye simu yangu kwenye hapa juu ya kioo changu utaona nimepiga picha nimesimama na Che Malone Fondo.
Ni kweli nimeiona.
Umeiona? Che Malone, mimi taarifa nimezipata saa 12:30. Che Malone kapata ajali. Watu wananipigia simu. Unajua kuna watu wananipigia simu utafikiri mimi ndio naingia kwenye bodi ya Simba Sports. Kutokana wameniona na ule ubize wangu na mpira. Wengi nikawa nawaambia ndio amepata ajali, lakini mimi sina taarifa. Tusubiri, kama una app ya Simba utapata taarifa. Oh, tunampigia Ahmed Ally apokei. Nikamwambia hata Ahmed Ally mwenyewe hawezi kutoa taarifa mpaka aambiwe na klabu, kwa sababu ni msemaji wa klabu. Labda mumpigie Mo, naye Mo hana taarifa. Taarifa anazitoa mwenyewe Che Malone Fondoh, ndio alikuwepo kwenye ajali na ndio anajua nini. Lakini kila kukipambazuka, kulipoendelea kupambazuka, nikawa nawaambia tu watu hata kwenye magrupu, jamani acheni kuongea, maki kila mtu alikuwa anaongea la kwake. Kapasuka, kaumia, alienda kwenye starehe. Jamani, watu wameongea kwenye mitandao, Che Malone wachezaji wanaachiwa tu uhuru, wanaenda.
Unasema mpaka hivyo?
Jamani, mchezaji sio kuku. Hata kuku unamfungulia akazurura akajitafutia chakula. Tunaofuga kama kuku wangu wale umeona, nawafunguliaga asubuhi, wanaenda kutafuta chakula wanarudi. Timu haiko kambini, huwezi kumzuia mchezaji. Timu angekuwa yuko kambini ndio mngejiuliza maswali, lakini wachezaji baada ya mechi tulivyotoka Ndola, tukacheza mechi na Coast, wachezaji walipewa muda wa kupumzika. Kwa hiyo huwezi kumzuia mchezaji akaenda kwenye mziki. Starehe ya wachezaji, ndio maana unakuta kila wanapoenda Ulaya, hata wachezaji wa Ulaya akiwa kwenye gari ana headphone masikioni, sio kwamba anasikiliza taarifa ya habari au sio kwamba anamsikiliza Mwakitalima anapiga kelele Mpenja hapa. Anasikiliza mziki.
Na kwa taarifa ambayo ilikuwa rasmi kutoka kwa meneja wa habari na mawasiliano Ahmed Ally alihojiwa na Simba TV. Alisema kwamba alikuwa anatoka airport kuwapokea ndugu zake.
Ndio taarifa sasa zilizokuwa rasmi, lakini zile ndio haya nayakataa wale mashabiki mavuvuzela. Hey, alienda kwenye starehe. Ulikuwepo kwenye starehe? Ulimuona? Tuache miemuko. Alafu naomba mashabiki tuendelee kuwagadi wachezaji wetu, tusiwape watu faida ya kuendelea watu kutupa sisi miemuko. Wengi wanatamani kututoa mchezoni. Kuna vitimu vipo hapa Tanzania vinatamani viwe kama Simba. Kwa hiyo wanatafuta njia chungu mzima, huyu alete habari hii, huyu alete hii. Unajua, ukitaka watu wajue maisha yako, kuna watu wanakujua wewe Jeni au wanaijua Mpenja TV kuliko baba mzazi wako. Waulize majirani zako. Yaani majirani zako ndio wanajua tabia yako wewe. Ukimuuliza tu, Jeni mama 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 yule afai, majirani wanakujua kuliko mama yako mzazi.
Fai.
Sasa kuna watu wanawajua wachezaji wa Simba kuliko waliowasajili. Kwa hiyo tuache miemuko, tuishabikie timu yetu, tuipende timu, tukipende cha kwetu, tusijilinganishe na kingine. Mimi natamani mtu ailinganishe Simba na Bayern Munich. Mimi natamani Simba yani mtu aifananishi Simba sawa sawa na Paris Saint-Germain PSG, aseme Simba kama PSG, lakini usinifananishie eti Simba na klabu ya hapa. Uongo. Simba tabaki kuwa Simba, hageuki wala kuwa swala. Na Simba hawezi kubadilika kuwa paka. Simba tabaki kuwa ndio mnyama bora, ndio mnyama aogopaye mwituni. Leo hii mimi nimekaa na wewe Mpenja hapa, akikatiza tu mwamba hapa, hizi kamera tutazikuta kesho asubuhi. Na wewe mwenyewe na maiki yako tutaikuta asubuhi. Kila mtu atatafuta chaka lake, mwamba kakatiza hapa. Kwa hiyo tubaki na Simba Sports Club, tuache miemuko ya kwenda kuvishabikia vilabu vingine. Wewe unaiona Simba haifanyi vizuri, nenda huko, nenda hata Power Dynamos, nenda tu, nenda hata Gwambina, nenda.
Hata kwa mtani wako
Nenda kavai tu majezi ya utoponi, nenda, si ndio timu umeiona bora kwako. Lakini mimi binafsi Simba hata ishuke daraja leo, nitabaki navaa basi. Hii logo ina thamani kubwa.
Simba Sports Club.
Hii, huyu mnyama huyu, yani logo hii hatari sana. Angekuwepo mwanangu jana ameondoka amekwenda shule, ungeona anapenda sana kubusu. Hii anakuambia baba hii. Anasema baba hii nyama Simba, Simba anasema na unguruma. Oh. Kwa hiyo niwaambie tu watu, tunakwenda kwenye mechi ngumu, sio mechi nyepesi. Power Dynamos anataka kwenda makundi, Simba Sports anataka kwenda makundi, lakini sisi tuna advantage ya goli mbili. Tumempiga kule nyumbani kwao. Kwa hiyo sisi hapa tunachokitafuta tumkungute tatu zingine. Mwenyezi Mungu atujalie. Inshallah tarehe 1 mnyama anaingia mawindoni, uwanja wa ugenini wa Chamazi. Niwaombe wana Simba, sala na dua ndicho kitakachotufanyia sisi na support. Kale ka uwanja kako hivi, ukimwambia Chama weka, anakusikia pale. Sio kama uwanja wa Lupaso au uwanja wao ule wa Levi Mwanawasa, mchezaji yuko mbali. Lakini uwanja wa Chamazi ukimwambia Chama weka kwenye kamba hapo, anakusikia. Chama naye anaiweka pale kabatini. Naamini tutashinda mechi, tutakwenda makundi. Baada ya hapo tunapumzika, tunawasubiri wakubwa wenzetu Ahali, tunawasubiri wakubwa waliotupangia kafu.
Sawa Mwakitalima, asante sana kwa muda wako, nimefurahi kuzungumza na wewe leo hii.
Na mimi ninakushukuru sana Mpenja, umekuja nyumbani mara ya pili hii. Nakumbuka ulikuja mara ya kwanza, sasa hivi umekuja tena. Karibu tena. Siku nataka uje ukute familia yote ipo hapa. Alafu tumepika biriani, nitakuchinjia. Ngoja kuna kijogoo kinakuwa kuwa hapa. Siku kiniambia unakuja, tawachinjia jogoo hapa. Atakuja mtu atachinja jogoo. Tunataka mtakunywa supu ya kuku wa kienyeji.